Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amefanya kikao na magavana wengine katika kaunti ya Kisumu kuhusiana na mbinu mwafaka za kupambana na msambao wa COVID-19. Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amehamasisha kamati hiyo kuwa tayari kukumbatia masharti maalum ili kuzuia msambao huu katika kaunti zote 47.
This public health challenge facing Kenya and the world over has destabilized our normal day to day lives and is impacting negatively and on our social economic growth. Various efforts have been put in place by individual counties in line with the national guidelines, like increasing isolation capacity, identifying community isolation centers, decongesting public space, installation of call centers, etc.
Upande wake, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amepongeza hatua ya magavana kuja pamoja katika jitihada za kuangamiza COVID-19.
At a national level, it would be right to argue that the most significant lesson learned is the importance of working together to address the challenges. The virus knows no boundaries and it knows no borders. This makes inter-county cooperation an imperative of our time. And I'm happy to see all these governors coming together with our county commissioners, with our county assemblies, to work together to pool resources towards combating this invisible enemy that came from outside our borders.
Hatua hii inajiri huku kaunti tofauti nchini zikiendelea kujizatiti kwa hali na mali kukumbatia masharti yaliyowekwa kati na serikali kuu licha ya vizingiti vya hapa na pale. Faith Anyula, K24, Saa Moja.